Anafanya kazi kwa maendeleo ya nchi hii. Ndio maana nawapongeza wote wanaojitoa.
Aha. Je. Aha.
Ability.
Binadamu akosi kasoro, nilieka kipolo. Hii ni serikali ya tano, kiukweli haina mfano. Viongozi wetu ni wachapa kazi kwa kweli, wafugi malazi. Mungu ametusaidia, mabaya wanaeka wazi. Viongozi fanyeni kazi, kinachotakiwa utenda haki, na mkifanya vizuri viongozi wengine hatuwataki.
Tuwe na huruma wenye mali za umma, msihone tumeka kimya, kikweli inatuuma. Mali za Tanzania kila moja nufaike, akikosa kikubwa kidogo hapate mkate. Tuwe na huruma wenye mali za umma, msihone tumeka kimya, kikweli inatuuma. Mali za Tanzania kila moja nufaike, akikosa kikubwa kidogo hapate mkate.
Unaweza ukakosa mali, sema ukawa na mawazo, ila swala la pesa kwako ikawa kikwazo. Kufuli kashazibana, funguo katia mfukoni, maovu mlioyatenda si tumeyaeka rohoni. Mpira umeshadunda umesharudi kwa kipa, namuuliza mheshimiwa, mali zetu lini watalipa? Uwaga nasikiaga sheria ya mwizi ni kufa, wananchi mbona melala, mtaki kuziba ufa?
Tunaogopa vyombo vya moto, ndo maana si tumelala. Wangekosa kuwa navyo tulishaleta na msala. Tuwe na huruma wenye mali za umma, msihone tumeka kimya, kikweli inatuuma. Mali za Tanzania kila moja nufaike, akikosa kikubwa kidogo hapate mkate. Tuwe na huruma wenye mali za umma, msihone tumeka kimya, kikweli inatuuma. Mali za Tanzania kila moja nufaike, akikosa kikubwa kidogo hapate mkate.
Heshima kwa viongozi waliopita, si hatuwezi kuwadharau. Uwizi uliopitika viongozi mlijisahau. Mi siwezi kusema mengi, najua ajali kazini. Umri wangu mi ni mdogo na bado makamu wa chini, elimu yangu mi ya chini, siwezi kujipa chati. Wafanyabiashara tuko wengi, cha msingi tulipie vati.
Tuwe na huruma wenye mali za umma, msihone tumeka kimya, kikweli inatuuma. Mali za Tanzania kila moja nufaike, akikosa kikubwa kidogo hapate mkate. Tuwe na huruma wenye mali za umma, msihone tumeka kimya, kikweli inatuuma. Mali za Tanzania kila moja nufaike, akikosa kikubwa kidogo hapate mkate.
Viongozi fanyeni kazi ili mpate kuwanyoosha, na mkiwachia upenyo baadaye watajikosha. Si tumeshamshukuru Mungu, mali zetu tushazikosa. Aha, amani kwako mheshimiwa mwenyekiti. Aha, Mfaume Mbonde, kakangu wa ukweli, nisalimie mkurugenzi Mponjoli wa Mpo Afrika kwenye matawi ya juu. Amani kwako.